Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema hairidhishwi na mwenendo wa kampuni ya Salimu Construction juu ya ucheleweshwaji wa utekelezaji wa mradi wa hospitali ya wilaya Chake Chake iliyopo Vitongoji.
Kama ishu ni leba, tafuta leba wa kutosha na wapo.
Kauli hiyo imetolewa na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah baada ya kukagua na kupata maelezo ya ujenzi wa hospitali ya ghorofa ya wilaya Chake Chake akiwa katika ziara yake ya siku mbili kisiwani Pemba na kugundua kuwa kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi huo. Sasa kampuni hiyo haina madai serikalini, hivyo hakuna sababu ya kuchelewesha mradi huo na kwamba inapaswa kufanya marekebisho katika kazi yao ili iendane na muda waliofunga katika mkataba wao. Akitoa maelezo juu ya utekelezwaji wa mradi, mkandarasi
Tumewapa pale kidongo chekundu, ndio wenyewe, si ndio hawa ya elimu? Anyway, tuache. Wiki 2 ni nyingi, na mimi katika matembezi yangu ya miradi yote sifurahishwi na hata ukiniambia siku moja. Kwa hiyo nikuagize kampuni, tulikubaliana kwenye mkataba na tukakubaliana kwa furaha. Naamini siku ile ambayo umechaguliwa ulifurahi sana, na bahati nzuri hutudai, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo huna sababu usifanye kazi yetu vizuri. Kama ishu ni leba, tafuta leba wa kutosha na wapo, uchape kazi. Kama ishu ni kitu chengine cha kitaalamu, fedha zipo na tumeshakulipa, hutudai, fanya kazi. Sisi haturidhishwi na kuja kuangalia delay. Mimi nasema ni unnecessary delay, haina ulazima, kwa sababu vitu vyote unavyo. Sasa sioni sababu kwa nini unaendelea kudelay. Pamoja na ahadi unaonipa kama utakabidhi mradi kwa wakati. Ili ukabidhi mradi kwa wakati, lazima hii program uifuate kwa wakati. Ndio tafsiri yake. Mwisho wa siku utakuja kutudai variation. Mshauri elekezi sasa, nadhani huyu sasa ile gharama ya kudelay aanze na huyu. Mwambie tu kama kila siku atatulipa kiasi gani. Shilingi ngapi na kweli? Milioni 4.8 kila siku moja ya kudelay. Na hili hatutakuwa na mchezo. Kwa hiyo rekebisha muda wako, fanya kazi vizuri, ukabidhi mradi kama ambavyo tumekubaliana. Sisi tukija tu hapa unatuambia leo delay wiki 2, kesho wiki 3, kama mchezo mchezo hivi. Hapana. Hatufurahishi serikali na hii delay kwa namna yoyote ile, kwa sababu tunaweza tukafanya kazi vizuri. Na mimi naamini uwezo unao. Sijui unachemka pahala gani, lakini mshauri elekezi nadhani mtakaa vizuri, lakini baada ya Ramadhani tutarudi tena. Naweza nikarudi mimi, anaweza akarudi Mheshimiwa Rais. Hiyo lugha tusisikie. Na tukiendelea kusikia lugha hiyo, hii kampuni ikitoka kazi nyingine ya serikali, mimi ndo nitasimama mimi kwamba huyo hafai, tumtoe. Wala usije ukauliza nani ukasema sijui kuna procurement, hakuna procurement, hakuna chochote. Mimi ndo nitasimama. Maana mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali.
Akitoa maelezo juu ya utekelezwaji wa mradi, mkandarasi wa mradi wa kampuni hiyo amesema ujenzi huo upo asilimia 48, lakini wanaenda kwa spidi ili wamalize kwa wakati ili kufidia muda uliowapita.
Tulikuwa nyuma kwa wiki 4, lakini sasa hivi tuko nyuma kwa wiki 2 na ujenzi wetu sasa hivi tuko asilimia 48. Tunatarajia kukava muda ambao ulipotea na bado tuko pale pale tunategemea kukabidhi mradi ndani ya muda wa mkataba.